Pastor akapiga simu kaniambia, msichana amekupigia simu? Nikamwambia ndio. We kuja huko kunaonekana kuna maneno, kwa sababu hatukuwa tumejua ni ako hapo, lakini alisema anasikia harufu. Ndio nikakuja, ndio wameanza kushughulika, ndio wametoa. Sijaangalia yeye, lakini wamesema wametoa, ndio wamepeleka huko kwa mochari. Sasa mi naomba serikali mnisaidie, wanisaidie. Ni uchungu mimi kupoteza huyu kijana wangu, kwa sababu mzee tulipoteza tu juzi, hata hajamaliza miezi 3 ndio huyo kijana naye amemfuata.
Tumekuwa tukimtafuta mpaka siku ya leo ndio tumegundua kwamba amepatikana, alitupwa kwa shimo la takataka.
Kwa hivyo tunaomba tu security operators kindly assist us so that we can fish out these people who are trying to do these heinous things.
Sisi kama wakazi hapa Mbale tumesikitika sana na mshtuko yenye tumepata hapa tauni yetu ya Mbale, kupatikana kwa wana mama na baba wamepatikana kama wamerushwa ndani ya shimo. Imetupatia mshtuko na mshangao ya kwamba security yetu baba tumeanza kushangaa inatupeleka aje, sababu mtu kama huyu kama anaweza patikana mahali kama hapa, na hapa ni katikati ya tauni yetu, imetupatia mshtuko na mshangao kabisa.
Leo mwendo wa saa 3 asubuhi niliweza kupata habari kutoka kwa wananchi wa kwamba kuna miili inaonekana katika septic tank hapa Mbale town. Tuliweza kujulisha vitengo vyetu ya usalama kina OCS, Mbale Police Station, wakina DCI na County Department, wote wakakuwa aware. Walikuja na tukaweza kuteam up pamoja na wananchi pamoja, tukashirikiana tukaweza kutoa hiyo mili katika hiyo septic tank. Ni mwili ya mwanaume mwenye kadri ya miaka 43.